Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X kwake ndugu yetu GODBLESS LEMA ameweza kuandika haya yafuatayo kuhusiana na moja kati ya clip ile ambayo tulikuwa tumekupostia ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Lissu akiwa anasukumwa mahakamani. Sasa GODBLESS LEMA amesema kuna makosa ambayo huumiza mtu, lakini kuna makosa ambayo huumiza taifa zima, vizazi vya sasa na vijavyo. Kukaa kimya wakati haki inadhihirishwa ni miongoni mwa makosa hayo yasiyosameheka mbele za Mungu, lakini pia mbele ya historia. Wanaodhani kwamba mateso ya Tundu Lissu ni mzigo wa Chadema tu hawajaelewa maana ya haki. Haoni kwamba wanapoteswa watu ama kumtesa Lissu, anasukumwa mahakamani kwa dhihaka, kejeli na kebehi. Kinachodhalilishwa si mtu mmoja, bali hadhi ya taifa zima. Anateswa kwa sababu ya kusema ukweli, kwa sababu ya kusimama pale wengi walioamua kupiga magoti. Anapobebwa kama mhalifu badala ya kuheshimiwa kama mzalendo. Ni mfumo mzima wa haki unaoanguka mbele ya macho yetu. Tusipoamka sasa, tunajikuta tunawaambia watoto wetu hadithi za uoga wetu, huku tukithubutu na kuchelewa. Tusisubiri kuwa mashahidi wa ongezeko na anguko la taifa letu kwa sababu tuliona dhuluma tukanyamaza. Kwa sababu leo ni Lissu, kesho ni wewe, ni mtoto wako, ni mjukuu wako. Tusikubali historia ituandike kama mshiriki wa ukimya ulioua haki. Hicho ndicho ambacho amekiandika ndugu yetu GODBLESS LEMA kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Hebu nikisome comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema kama mtu anashindwa kuelewa aina ya utawala uliopo aangalie video hii. Mwingine anasema CCM ni wakala wa nani hao? Mwingine anasema aliyetufikisha hapa ni mwamba kwa kukubali kwake kulamba asali za moto kutoka kwa watawala. Lakini mwingine anasema da, hii inaumiza sana kwa kile ambacho kimeonekana pia kuendelea, hususan kwa hao watu ambao wamekuwa wakiendelea kutuumizia watu.